Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, leo tunakuletea habari ambazo ni hot news moto moto, ambazo leo ni baada ya yule striker wa Zamalek ya Misri, yani tunazungumzia simu nyingine ni Hassan El Abubakari, striker ambaye amecheza katika timu ya under 20 ya Egypt na pia amekuwa ni miongoni mwa mastriker ambao wamecheza katika timu ya Zamalek FC na kupata magoli mengi, hivyo kuwa miongoni mwa wachezaji ambao bado ni tishio katika ligi kuu ya nchini Misri. Naam, striker huyo Hassan El Abubakari, kuna taarifa kwamba ameshatua katika mitaa ya Jangwani na amesha saini mkataba wa miaka 2 kuitumikia timu hiyo. Naam, watu wengi wamejiuliza kwa nini mchezaji ambaye amecheza katika timu ya Zamalek na pia alikuwa ni miongoni mwa mastriker ambao walikuwa wanaelekea kuwa tegemeo katika timu ya taifa ya Misri, kwani ashawahi kuitwa katika under 20, under 23, under 20 na pia katika under 17 amewahi cheza katika timu zote za taifa la Misri la vijana, lakini akuonesha kupendwa sana na kocha wa timu ya Zamalek ambaye anaitwa Khalid Galali. Naam, katika timu hiyo ya Zamalek yenye makao makuu katika yenye viwanja viwili ambayo inachezea mpira, ambao uwanja wake wa kwanza unaitwa Petro Sport Stadium, naam, nyingine ni Cairo International Airport na International Stadium ambao ndio ilikuwa imechezeka pia ufunguzi wa kombe la CAF la AFCON 2019. Naam, striker huyo ambaye anaitwa Hassan El Abubakari ambaye mpaka sasa ameonekana kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya Yanga kuonesha kumchukua kwa miaka 2. Watu wengi wamejiuliza, kwani watu wengi wamedownload na kujua uwezo wake ulivyo na jinsi alivyofundi, lakini ye mwenyewe ametoa sababu kwa nini ameamua kuja Yanga na sio kwenda katika timu zingine. Anasema lengo lake kweli ni kwenda Ulaya, kwani yeye bado mpaka sasa ana takriban miaka 23 ambayo bado inamruhusu, na kwa sababu anacheza nafasi ya striker inamruhusu kwenda kucheza soka nje ya nchi ya Misri, hasa kuelekea katika nchi za Ulaya. Lakini anasema lengo la hasa kwa nini amekuja Yanga, lengo ni kuweza kukikuza kipaji chake sana na kupata nafasi ya kucheza mpira zaidi na zaidi kabla ya kuelekea Ulaya. Naam, akiongelea hilo amesema pia kwamba baada ya kuonekana yeye kweli ni striker ambaye anaweza mpira, lakini ameonekana hapati nafasi katika